Assalamu alaikum mtazamaji wa KtvTz Online, kama kawaida ni siku ya pili tena katika sikukuu ya Eid al-Hajj, ambapo kwa siku ya leo tumefika katika viwanja vya Kariakoo. Kama unavyoviona pembeni hapa ni viwanja vya Kariakoo, watu ni wengi kweli kweli na ni siku ya pili. Lakini mtazamaji wa KtvTz Online, mimi jina langu ni Sadia Rashid. Sitokuwa peke yangu katika viwanja hivi vya Kariakoo, nitakuwa na mwenzangu Hairath Haroub ambaye tutakuwa naye moja kwa moja katika viwanja hivi vya Kariakoo. Hairat, njoo. Nitakuwa naye katika viwanja vya Kariakoo. Mambo vipi lakini?
Safi mzima.
Mzima, za kupendeza.
Alhamdulillah, na umependeza, hongera.
Asante, naona ndo sikukuu.
Sikukuu naona tunashukuru Mungu tumeiona sikukuu ya pili.
Ehe. Leo ndo tumefika tena katika viwanja vya Kariakoo.
Naam.
Sasa mtazamaji pia naye anataka kujua kipi ambacho kwa siku ya leo tutamletea katika viwanja vya Kariakoo.
Kwa kweli leo tutaendelea kuzunguka na kuona watoto ambao wakicheza michezo mbalimbali kama ilivyo kawaida. Kariakoo ni sehemu ambayo kuna michezo mbalimbali, watoto wanacheza, kuna bembea, kuna michezo mingi kwa kweli. Kwa hiyo leo tutazunguka kuwaona watoto waliopendeza kwa sababu ni sikukuu, lazima watakuwa wamependeza honestly. So twendeni tuungane nasi, twende tukawaone mpaka ndani tukaone.
Mpaka ndani. Maana hapa tuko nje ya jengo zima kama unavyoona kwa mbali kabisa.
Ehe. Lakini limependeza
Kwa hiyo tukiingia ndani ndio tutajua kipi ambacho kipo huko ndani sasa ya jengo hili la Kariakoo, ambapo tunaona watoto ni wengi sana wanapenda kuingia katika jengo hili mapembea kama kawaida.
kabisa kabisa.
Twenzetu. Na mtazamaji wa KtvTz Online, kama tulivyokujuza sasa hivi tuko ndani sasa ya eneo la Kariakoo. Kama unavyoona mapembea yamejaa watoto, watoto wamependeza, wana furaha tele, wanaendelea kula vitu mbalimbali. Lakini tutaanza kuzungumza na watoto mbalimbali ambao wamefika katika viwanja hivi ili kuzungumzia sikukuu yao iko vipi kwa siku ya leo. Hebu njoo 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 njoo. Hujambo?
Jambo.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naifat.
Uko na nani hapa?
Niko na mama.
Aha, umekuja kufanyaje Kariakoo?
Nakuja kutembea.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Rahma Sheikh.
Rahma, umekuja kufanya nini leo Kariakoo?
Nimekuja kufanya bembea.
Umekuja kufanya bembea na nani?
Shangazi yangu na dada yangu.
Unajisikiaje kuwa hapa leo?
Najisikia uzuri.
Namsalimia Mu, namsalimia Abdi, namsalimia na mama, namsalimia na bibi.
Baba yangu, kaka yangu, halo yangu, bibi yangu na babu yangu.
Mama, mmekuja kufanya nini leo hapa?
Tumekuja kucheza bembea.
Umekuja kucheza bembea. Wow, umependeza. Nikakusuka mtoto mzuri.
Mama.
Mama kakusuka, mama anakupenda, amekupendezesha, umesuka. Haya, mwambie nipe salamu kutoka nyumbani. Unamsalimia nani na nani?
Mama na baba.
Unawaambia nini?
Salamu alaikum.
Basi wataitikia wa alaikum salam. Sawa. Haya, hapa. Na huku. Na kwa nani?
Jina langu Musa Bakari.
Naona umepanga foleni hapa kwenye magari. Unapenda kuendesha gari wewe?
Napenda.
Kwa hiyo ndoto yako siku moja kuendesha gari gani?
Gari Prado.
Poa.
Unaitwa nani?
Sada.
Sasa wewe unataka kuendesha gari ushafikisha miaka 18?
Na miaka 6.
Una miaka 6 lakini unataka kuendesha gari. Uko na nani hapa?
Niko na kakangu.
Umekuja na kaka yako. Okay, niambie sasa leo ukiendesha gari ukipewa funguo utaweza kuendesha leo?
Ehe.
Unaweza? Kweli? Sasa mimi nataka nikuone leo pale unaendesha gari, sawa? Haya, nipie salamu za watu watatu waliokuwa nyumbani.
Baba na mama na kaka.
Unawaambia nini baba na mama?
Ninakuja kuendesha gari.
Waambie una enjoy, waambie baba mama mimi na enjoy.
Baba mimi na enjoy.
Haya, nipe 5.
Mtazamaji wa KtvTz Online, tumefika, bado tupo Kariakoo, lakini tumefika kama tunavyojua mapembe yako mengi. Lakini kwa sasa hivi tumefika katika pembe ambayo linaitwa Spinning Coaster.
Sana.
Spinning Coaster. Sijui ni pembe la aina gani, lakini linaonekana linatisha.
Mwenzangu.
Hebu ukiliangalia kwanza linageuza geuza, linabirua birua watu.
Yaani naona kama kwenye kingdom fulani hivi.
Lakini watoto bado wanalipenda. Lakini watoto bado wanalipenda kwa sababu ni kitu ambacho kimekaa kama reli, lakini inakuwa inapinda pinda.
Ya kitu cha moto moto.
Mimi nitaenda kupanda, tiketi yangu hii hapa, naenda kupanda ili nijue watoto wanapata raha gani.
Wewe tangulia alafu na mimi nitakuja baadaye. Maana kwa kweli mimi naogopa ni ile ule mtetemo yani siwezi nahisi ile Nahisi kama nitaanguka.
Lakini inaonekana kabisa wanaogopa.
Wewe tangulia, alafu utakuja kunipa feedback. Kama mambo ni mazuri mimi nitaenda inshallah. Maji wa KTV TZ Online, nipo hapa katika katikati ya bembea ambazo watu wanaendelea kubembea, watoto wanaendelea kufurahia. Lakini nimeshamtanguliza mwenzangu Sadia Rashid, sijui ana hali gani kwa sababu inatisha sana. Na kuna wengine ambao wameshazoea wenyewe wanaenda kawaida, lakini mimi nimeshindwa, nimeogopa. Kwa hiyo nimemtanguliza mwenzangu Sadia, akirudi aniambie kinachoendelea na kinachojiri huko juu, kwa sababu bembea inatisha, maana inatikisika.
So scared jamani.
Vipi ndugu yangu?
Haikuwa rahisi kabisa.
Haikuwa rahisi, si nimekwambia mimi. Yaani honestly mimi nilihisi tu kwamba kinachokuja kujiri huko ni kibaya.
Unajua wakati natoka hapa nilikuwa najisikia raha, baada ya kufika huko juu sasa nabiruliwa tu. Nikaona hapa sijui kama nitafika.
Mimi nilikwambia mwanzo ukija hapa yani itakuwa
Nilikuwa na mtoto ambaye yuko pembeni yangu alikuwa anapiga kelele na sasa anaomba dua zote.
Na nahisi ulikuwa unatamani kukupatia. Kwa kweli da. Sio mchezo.
Nahisi ungeenda na mimi ningetoka na wewe nimekubeba.
Umenibeba kwa sababu ningekuwa nimelegea kabisa.
Hapa mapigo yangu ya moyo yanasoma sijui sifuri niseme. Hebu bado yana.
Pu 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 pu. Pole sana.
Lakini watoto wanafurahi, wana enjoy. ZSSF inafanya vitu vizuri. Kama
Kabisa, yani mimi nimefurahi. Yani kwanza nilikuwa nauliza nani kafanya mambo kama haya, nikaambiwa ZSSF wako vizuri.
wako vizuri kabisa. Yaani huu ni mfuko wa hifadhi ya jamii jamani, ZSSF ambao uko Zanzibar. Huduma zake ndo kama hizi, miradi mbalimbali, viwanja vya kufurahishia watoto. Tena viwanja hivi ni vya Unguja, lakini pia kuna kiwanja kingine kiko Pemba, ambapo Chake Chake Pemba. Ukikuta na kiwanja kiko kama hichi, sema
Basi mambo mazuri, wajiandae.
sasa hivi watoto wanaburudika tu kama hivi, wanafurahi, wanaona sikukuu sasa imefana kwa upande wao.
Basi mimi nakuomba tuende kwenye zile bembea ambazo mimi naweza nikalimit ile ya magari ya matairi. Unajua mimi ni dereva mzuri, lakini kwa hizi siwezi. Na tukajaribu kwenye gari.
Watoto naona tu wanagongana huko. Ngoja sisi tupinde tuende upande mwingine ili tuendelee kuenjoy na mtoto ambaye niko naye hapa. Ujambo, mambo?
Poa.
Mzima? Una enjoy? Kila siku ushawahi kuja hapa au ndo kwanza mara yako ya kwanza?
Mara yangu ya pili.
Mara ngapi?
Mara yangu ya pili kuja hapa.
Ushawahi kuja tena?
Nishawahi kuja mara yangu ya kwanza.
Ushawahi kuja? Hebu malize. Mwambie mtu ambaye anakutizama, mwambie Idi Mubarak na enjoy.
Idi Mubarak na enjoy.
Haya, sisi tuendelee kuenjoy yetu. Kiukweli hali ndio hii, Kweli tumeenjoy sana. Mimi binafsi nimeenjoy kupanda mapembea ambayo yako hapa Kariakoo. Na watoto kama tulivyowaona, watoto wamefurahi, bembea mbalimbali tumepanda. Lakini pia mtazamaji, kumbuka tu sikuwa peke yangu, nilikuwa na mwenzangu Khairati kwa siku ya leo. Sijui Khairati.
Naam, naam, naam.
Mambo.
Poa mzima.
Naona ulikuwa umejificha sana kutafuta uko wapi.
Amna, nilikuwa namalizia bembea ile pale, yani nilikuwa mpaka nimenogewa sasa hivi.
Wacha. Kwa hiyo tutegemee pia na siku nyingine pia uje.
Na siku nyingine pia inshallah, maana hani hii inaitwa welcome again. Yani nimefurahi na nimeenjoy. Ila tu kuna baadhi ya bembea zimenishinda, lakini kama zile rahisi rahisi alhamdulillah nimeweza. Nakukaribisha tu mtazamaji wa KTV, kama upo katika jiji la Zanzibar, unaweza ukafika katika viwanja hivi vya Kariakoo ukaenjoy.
Lakini sio Zanzibar tu, watu wengine hivi unajua wanatoka mbali, wanatoka Dar es Salaam, wanatoka wapi kwa ajili tu ya kufuata vitu kama hivi viburudisho.
Dar es Salaam
Unajua wewe mwenyewe unaweza ukatoka huko nyumbani ukaja hapa, pembea za kila aina unapanda. Ziko tofauti tofauti, ambao kuna nyingine zinatisha, nyingine hazitishi, lakini ambao
sana, ambazo mimi nimeziweza, lakini mwenzangu ujasiri kaweza, ila mimi nyingine hapana, zimenishinda.
kwa hiyo wewe ambao uko nyumbani unaweza kesho ukaja mapema tu kuanzia saa 11, 11, saa 10 zinaanza in fact, saa 10.
Lakini kama hata kia mtu kama amechelewa, hata kama umekuja Zanzibar kuja na kufurahi na familia yako, siku ya Ijumaa viwanja hivi huwa vinafunguliwa na mambo yanaendelea kama kawaida ya siku za weekend.
Jumaa, Jumamosi, Jumapili, siku zote. Kwa hiyo sisi kwa siku ya leo jamani, tukwambie tu tumemaliza.
Tumemaliza na tunawatakia Idi nini? Tunasema Idi Mubaraka njema.
Idi Mubaraka.
Hatuna mengi zaidi ya hayo.
Kwa siku ya leo tukwambie tu bye bye, ambayo ni siku ya pili katika Idi al-Hajj. Kesho nayo siku tukutane panapo majaliwa kesho katika viwanja vingine.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe salama.
Amina inshallah.
Tunamalizia na kusema kwamba KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.
Hakika hii ni fahari yetu. Bye bye.